Kwema?
Mungu anasaidia sana kama kawaida ya wenyeji.
Umependeza sana.
Unajua mimi kwanza naitwa Hamadi Saidi Mgaya kwenye mabano wenyeji. Mimi ni mtu wa Mkalamo Station Pangani Tanga, lakini sasa hivi ikulu yangu ndogo iko Babati Manyara hapo. Nimekuja kuangalia wenyeji hapa akipiga na Singapore hapa.
Umetoka Mkalamo?
Mkalamo Pangani Tanga.
Sigua hiyo.
Ala Zigua, lakini Zigua Waswazi. Wazigua siandeni pale Pangani Waswazi wanajiita, lakini Wazigua mchanganyiko yani, chotara.
Nini ambacho kimekuvutia utoke Tanga uje mpaka hapa Singida kutazama Yanga akicheza na Singida Big Stars?
Kilichonivutia nitoke Tanga kuja hapa, kwanza kabisa nilisikia kwenye hivi vyombo vya habari simu hizi, nikakuta sehemu moja, nikakuta jamaa ameandika eti Simba wenye nchi. Niliposikia nikashangaa sana. Nikamwambia ngoja mimi niende baba nani Singida nikawaelimishe. Kwanza hapa Tanzania kuna nchi mbili kwa sasa hivi. Kuna nchi mbili. Nchi ya kwanza inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais wake Daktari Samia Suluhu Hassan, makamu wake Filipo Mpango kutoka Tanzania bara. Nchi ya pili inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Wenyeji wa Tanzania. Rais wake Engineer Hersi Said, makamu wake Arafat Haji kutoka Zanzibar. Ni sawa sana kule Italia. Italia kuna Italia, hapo kuna Vatican. Unaona hiyo? Si imetulia. Sasa nikasema acha imetulia sana.
Umetulia sana.
Sasa nikamwambia sasa acha nikawaelimishe. Sasa nikawaelimishe kwa sababu Tanzania Simba wale Tanzania kuna kwa mfano pale Dar es Salaam kuna zoo hizi tatu. Kuna zoo moja inaitwa Dar es Salaam Zoo. Zoo nyingine inaitwa Bunju Zoo. Zoo nyingine inaitwa Msimbazi Zoo. Hizi Bunju Zoo na Msimbazi Zoo zinahifadhi wanyama wa aina hizi nne. Kuna simba mwenyewe anaitwa Red Lion, simba wale wekundu. Halafu kuna punda, halafu kuna nungunungu na kuna boko. Sijui kama wameongeza wanyama wengine.
Nungunungu na nani?
Kuna simba, halafu kuna nungunungu, kuna boko, kuna punda. Unaona?
Nungunungu na
Kuna nungunungu, kuna simba, kuna boko na kuna punda, wanyama wa aina nne. Sijui kama wameongeza. Sasa mimi nashangaa sana simba aseme eti wenye wafahamu au simba punda Mzamiru Yassin.
mbona mimi siwafahamu hao?
Nungunungu unafahamu tena Mkude. Unaona bwana? Boko kama kawaida boko, si ndio bwana? Simba ni yule yule mwenye Red Lions, si ndio bwana? Sasa kwa maana hiyo wale sio wenyeji bali ni nyara za serikali. Unaona? Maana kunaambia kuna wenyeji na wananchi na nyara za serikali. Ile wenyeji ni wachache. Wananchi ni wengi. Na nyara za serikali ni nyingi. Kwa mfano wenyeji ni Yanga. Wananchi wafanya biashara, wakulima, wafugaji, wafanya biashara kama nyinyi wote ni wananchi. Nyara za serikali ni mjusi, fisi, tembo, simba na kadhalika. Nyara za serikali ziko chini yetu. Ukitaka kumuua simba kwanza upate kibali kwetu. Kinyume na hapo wewe ni jangili miaka 30 na kuhusu. Unajisaidia kwenye ndoo. Hamna msamaha. Hamna msamaha. Kwa hiyo bwana, sasa hivi nchi imetulia. Ndio maana nikamwambia sasa hivi hata mimi siku yetu, yani unajua hawa Simba hawa walitesa sana. Miaka minne si tuenda likizo. Walipiga kila mwaka wenyewe robo, kila mwaka robo, kila mwaka robo, kila mwaka. Baada ya kuzalisha nchi ya wenye nchi ile. Pale Yanga mgodi umetema. Ile baada ya kuleta matulapoti na majumba huu tumewachia nyani na kima. Sasa hivi Yanga sio ya kucheza Tanzania.
Inatakiwa cheze wapi?
Ikacheze ligi yake, inatakiwa ikacheze kama Misri au South Africa. Hapa Tanzania utacheza na nani sawa?
Mara hii mbona ghafla sana?
Si hata huu muziki quality ya wachezaji. Hapa kuna wazee pale
Wachezaji wapi ambao unajivunia sana mwananchi?
pale wote kwa mfano naweza kupangia tu. Namba moja pale DDGR. Huyo mwamba anadaka mpaka mishale isipokuwa yenye sumu. Ukaenda pale mbili Juma Shabani, kipimo cha mabeki wazee kama wakina Onyango na wakina Wawa. Ukienda tatu Kibwana Shomari, hiyo ni mashine ya kukoboa. Haiachi chuya wala kichuya. Ukienda nne pale DJ, lakini sio mwanamuziki, ni Dickson Job kwenye mabano Sergio Ramos. Sita mkata umeme, muondoka na luku za watu. Tanzania kusinzia tunasoma kopani anaondoka nayo. Yaani Kilitombo Bangala. Saba Yesu Jesus Dukapeli Moloko. Nane daktari wa mpira Alhaji Ali Aucho anautibu mpira mpaka unatulia. Tisa kama kawaida kiboko ya Manula nafahamu mwenyewe. Ya. Mzee wa ng'ombe nyingi. Fito Kalala Mayele mwamba na ng'ombe mpaka Longido. Ya ni shida hiyo. Ukienda 10 wazigua upangelo sema ukisikia ki milango yote inafungua. Inafungua mpaka Lukuji, yani Lukuji milango ya miti inafunguka. Ukienda 11 pale Chizi Maarifa BMB na Morrison. Hatari. Hapo kuna mashine nyingine zinatulia huko. Lakini sasa kwa sasa hivi kwa Profesa Nabi IC mpango wake ni tofauti. Yaani anapanga vingine. Unashangaa beki anaweza kuweka forward, forward akamweka beki. Ni balaa. Halafu siku ile anasema jamaa hawa jamaa wa Simba siku ile wametufunga. Anasema jamani, mbona sisi tumewafunga siku ile? Nikamwambia Nabi nilipopata akacheki. Akasema sasa kule Nigeria kule ile mbili siku ile Nabi akasema kwanza mjanja.
Ile 2-0 ile.
Akasema unajua kule Nigeria, ile timu ya Nigeria kule wanasoma Yanga. Sasa kusema Nabi akasema je, hivi Simba kinifunga atakuwa nafasi ya kwanza? Akapiga message hapana. Akasema Simba hata kama atanifunga ni sawa sawa na mashine ya kusaga na nguruma kutwa nzima lakini haisogei. Kwa hiyo ametupiga miguu ya toyo lakini yuko wapi?
Sasa hivi ndio juzi wamepangiwa. Mashabiki wote wa Simba wale wenye umri mkubwa wanatakiwa Dar es Salaam. Wale wenye umri wa kati Morogoro. Wale vijana vijana Kahama kwenda kuchunga ng'ombe za Mayele. Wale wa Kahama watakuwa na Papa Usmani Sako yule mgoro wa Gidasi. Hapa Morogoro watakuwa na babu na Enonga, wale wa Dar es Salaam watakuwa na babu Onyango. Na wale ng'ombe bahati mbaya wamekonda, mpaka wale ng'ombe wanenepe, ndugu zangu wamekonda wachungaji. Halafu wameambiwa kuhusu maziwa wale ng'ombe, ameambia mtakunywa maziwa mpaka mkitembea tumbo inalia chubwi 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 kama kutikutia ile shiba maji, haina wasiwasi.
Sasa Mayele umemletea zawadi gani? Maana umetoka Tanga mpaka hapa.
Nazi. Lakini sasa nazi yule anakula nazi.
Umemletea nazi Mayele?
Nazi.
Ukiwa kwenye wali.
Kanga vitu na maka hapa mpata majogoo hapa mbuzi juzi apata na nazi. Pika kanga rosi ya nazi.
Sawa, niambie kuhusiana na mchezo wa kesho kwa namna ambavyo unautizama.
Mchezo wa kesho hawa jamaa kwa ujumla, kama sisi wenye nchi, hawa jamaa unajua ni sehemu ya wenye nchi kwa sababu si binadamu hawa. Na Tanzania yote ndio sisi. Kwa hiyo hawa jamaa kwa sababu ni ndugu zetu na sisi tumeshachukua ndoo. Lakini kwa sababu mwaka huu tunataka tuchukue hata kikombe cha kati tuchukue. Kwa hiyo wapiga au wagaragaza kesho, tutaweza kuwapiga kama miguu ya toyo kwa nguzo ya uyoga, yani kwa maana 2-1, au miguu ya toyo kwa kitumbua cha mahindi katikati kibichi na kula gamba la juu kaki umevimbiwa 2-0. Tuweza kuwashona hao. Hawa jamaa hawa.
Unajiamini sana.
Mziki naamini kwa sababu wachezaji wangu wana quality. Wachezaji wangu wana quality ya hatari. Hawa wachezaji wangu ni shida. Alafu pia nasema hivi, sasa hivi tukishamaliza hapa mechi ya nani kule, mechi ya nani kule Mbeya. Mbeya mechi itakayofuata Mbeya, tumeambiwa watakaocheza ni wanachama mashabiki tu watakaocheza. Mimi na
Mbeya. Wewe utakuwepo kikosini?
Mbeya sina prison na prison. Mashabiki mwali tumeshamchukua, kwa hiyo mashabiki.
Wewe namba ngapi sasa?
Namba 2 Juma Shabani anakaa benchi. Namba 3 pale Lumasa anakaa benchi, anacheza Mzee Mpili. Ule chana pale ni cha. Kama ni afinya hivi.
Wewe namba ngapi?
Mimi namba 2 ya Juma Shabani, beki wa kupanda na kushuka. Kama nafinya kumbe napiga bunduki. Kama napiga kumbe naondoka nao. Ni shida.
Balazi.
Namba 3. Yule waziri wa maji Lomalisa Mutambala ni Mzee Mpili.
Unajiamini sana kwamba unasema kesho unamfunga Singida Big Stars katika uwanja wake wa nyumbani hapa.
Hapa kwa asilimia kwa inaonekana asilimia 75 Simba huyu Singida ameshakalia jileti ya Urungu Box gudi gudi. Ila inategemea, maana usiku ni mkubwa. Hata tuweze kutoa bonge la mbuzi na madumu ya alizeti. Tuweze kumwachia.
Maana mafuta mnamwachia?
Mafuta tumemwachia si ndugu yetu. Kwani shida gani? Sisi tumechukua makombe pale ndani, unajua pale kwenda kwa mfano pale Jangwani. Umeingia pale Jangwani uwanjani pale nani gorofani pale. Hamad umeme umekatika. Hutoki makombe gongolo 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 mpaka ulete kunzi. Tochi ndio uwashe. Yamejazana. Huwezi kutoka pale. Fisto Kalala Mayele mzee wa ng'ombe nyingi mwenye ng'ombe mpaka Longido, halafu daktari wa mpira Alhaji Ali Aucho, halafu DDGR jamaa anadaka mpaka mishale isipokuwa kwenye sumu, halafu pale anaitwa nani jamani, kuna kijana anaitwa Shua Boy. Anatuliza kama kambare. Halafu kuna mwingine anaitwa Mzamiru nani yetu Mzamiru Yasin. Nani yule?
Mzamiru pia unamkubali eh?
Mzamiru si punda yule, yuko vizuri. Punda. Nyara serikali ile. Lakini nyara serikali nakubali. Maana si Mzamiru si nyara serikali iko chini yetu.
Nani?
Kwa sababu ukitaka kumua Simba pate kibali kwetu. Kijimanya hapa wewe jangili miaka 30 inakuhusu. Na ukubali pale. Alafu kuna yacheza pale ni wangu kuna Clement Mzize Haaland wa Bongo. Hatari huyo. Alafu kuna kijana anaitwa kijana mwenye mpira wenye uraia wa Ujerumani, Kennedy Musonda.
Nimependa ulivyovaa, nani kakudesign hivyo?
Hii inatoka Brazil, asili yetu ni Brazil. Alafu kitambaa hii inapatikana Tanzania nzima. Kama ukipata naomba unitambulishe kitambaa rangi hii mpaka pale ndege ende Brazil. Hii Brazil. Alafu hii suti yenyewe unaweza kununua bajaji moja na tairi moja. Suti Bajaji moja Thamani yake ni bajaji moja na tairi moja.
Shilingi ngapi? Karibu bei gani? Ambayo ni shilingi ngapi?
Utajua mwenyewe, piga mahesabu ya bajaji. Muulize
Jamani, hebu nisaidieni ni shilingi ngapi hapo?
Waulize.
Milioni 9.
Bajaji moja na tairi moja.
Milioni 9.
Milioni 9.
Milioni 9.
Miwani, Boda boda.
Milioni 9.
Boda boda hizi mbili.
Boda mbili.
Unaona?
Miwani.
Viatu, Tairi ya fuso.
Viatu.
Tairi ya fuso.
Kofia.
Kofia, tairi ya bajaji 4.
Barakoa muulize ameagiza wapi?
Soksi miguu ya noa mbili.
Kumbe na
Leo unaweza mimi wakati unaiona miguu ya noa mbili.
Barakoa.
Kumbe kuna na barakoa.
Barakoa. Barakoa hii miguu ya toyo.
Saa.
Toka saa hii miguu ya bajaji.
Umeupiga mwingi sana, nimependa na tai.
Tuko vizuri. Kofia zimeshataja jamani. Mmaliza.
Kamaliza, kila la heri.
Nashukuru bana.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili. Ua ua. Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.